Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa mwanaume msikivu, mwanaume ambaye ana huruma, mwanaume ambaye anasikiliza ushauri, mwanaume ambaye hata kama umwambie nini juu yangu hawezi kusikiliza. Mwanaume ambaye ukimwambia maneno ya uongo au ya ukweli yanarudi yote. Mwanaume ambaye alinifanya nimekuwa mwanamke bora na sio bora tu mwanamke. Pia mimi sijui nieleze nini, lakini nina furaha ambayo hamwezi kuielewa. Sio rahisi, trust me, sio rahisi kabisa kumuongoza mwanaume ambao mmeanza mahusiano kwa muda mfupi, hapo hapo ikaingia ndoa, hapo hapo tukaanza kupambana. Sio rahisi. Na nashukuru Mungu tangia nimekuwa na mume wangu Hamisi, nimeleta mafanikio makubwa sana kwenye maisha yake. Yeye mwenyewe ni shuhuda. Kwanza tuna kampuni kubwa sana ambayo ni tunauza na tunaagiza magari na mizigo mbalimbali, Nanasi Company Limited. Vile vile hivi karibuni nikiwa kama director ninaenda kufungua kampuni nyingine ya cargo, Mwenyezi Mungu akitupa uzima.
Inaitwaje?
Inaitwa Walinazi Cargo Limited. Pili, ninachojivunia kuanza ujenzi, nahisi mnaelewa wanaume wanavyokuwa wagumu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kupambana na mwanaume wangu ndani ya mwaka mmoja, nimeweza kutimiza lengo ambalo tulikuwa tumeliweka kipindi ambacho hatuna hata ule msimamo kwamba tutaweza kwenda kuoana. Nimelishukuru sana ili jambo, nimeweza kulitimiza. Ni furaha ambayo hamwezi mkanielewa. Nina furaha sana kuwa mama mwenye nyumba.
Amo bebe,
On the mic, MC Kato Kisha.
Cheza na baby we, hey. Aha.
nimeridhika nawe.
Aha.
Amo bebe, amo
Geukie baby, cheza naye we. Ja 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 ja.
amo bebe, umeniteka, umenishika amo bebe, ni kama nimeona bala mwezi mchana nikikutazama, maana mzuri sana tena twaendana, shanifata ikawa kata washakufata ukawa kata milele mimi nawe, milele mimi nawe, forever mimi nawe, milele mimi nawe.
Ji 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 ji. Aha. Yeah. Sema yani maana we mi najua na wewe tena sasa milele minawe. Hey. Aha, aha. Yeah. Woo. Hapo sasa cheza kompa we. Eh. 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 Sasa nataka nione mnapokemea mapepo. Kemea.
Leo nakemea mapepo ya kutamani tamani vihela vyao, nakemea pepo ya kutamani tamani
Kemea. Aha. Kemea. Woo. Mara ngapi baby?
mara ngapi baby minalia unanibembeleza wewe mwenyewe unalia na kubembeleza mimi mwenyewe,
Eh. Unaliaga pia. Eh. Wao hawajui poshi. Eh.
watu tafadhali moyo wangu nipunguzie
Tafadhali mai. Woo. Taratibu Hamisi, utamu huo.
taratibu,
Mpunguzie poshi.
nipunguzie shanifata
Maana
On the mic, MC Kato Kisha.
mi najua na wewe.
washakufata
Aha. Sasa milele minawe.
milele mimi nawe, milele mimi nawe,
Cheza kompa. Aha, aha. Wanipa raha.
anipa raha moyo po kwa mabano, penzi lake ni taa, wali nazi 25 na wasopenda poleni, andaeni maandamano kwake kivuli juani, tunalitimiza agano kwetu shega na rumba, wasiburi na chumba, akiyumba na yumba, naenda naye sambamba.
Penzi fu. Woo! Wali nazi kago. Acha we. Woo! Hapo. Ra ra ra. Akiumba na yumba. Aha, aha. Kwetu shega.
Tushika na rumba kwa sebule na chumba, akiyumba na yumba, naenda naye sambamba.
Akiyumba na yumba, alafu mimi mwenzenu mi, oh,
Oh, da, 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 umenimaliza.
unanimaliza.
Da, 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 da,
Asante sana. Huo ndio ushuhuda, na kila mwanaume angetamani kupata mwanamke kama Posh. Kwa maana gani nasema hivyo? Sisi wanaume kuna muda kama alivyosema, inapokuja maamuzi ya kuweka pesa nyingi kwa ajili ya mradi kama wa nyumba, kidogo unakuwa na mambo mengi, unajiuliza au nizungushe kwanza kwenye biashara. Uongo ndugu yangu? Lakini huyu mama hapa akakomaa, akapambana, akamwambia tuwekeze hapa, na ndani ya mwaka mmoja ndani ya ndoa leo hii tumesimama ndani ya mjengo ambao umekamilika. Naomba tuwapige makofi tafadhali, tuwapige makofi mengi. Lakini si mjengo tu, leo hii tunasherekea 40 ya mtoto. Pamoja na hiyo pia tunasherekea kusimama kwa kampuni ya Nanasi Limited. Tuwapige makofi. Ehe, sasa Nanasi Limited hiyo ni kampuni moja ambayo inadili na kuuza magari hapa ndani, lakini kuagiza pia gari. Na inawezekana, najua hizi klipu zitaenda mitandaoni kule. Inawezekana unajiuliza na milioni, gari linatakiwa linunuliwe milioni 20 na hauna, labda unapata milioni 1, unapata 2. Hawa jamaa nadhani ni moja ya makampuni machache sana hapa Dar es Salaam ambayo yanaruhusu kuweka pesa kidogo kidogo. Kwa hiyo inawezekana hata wewe hapa ndugu yangu ambaye upo hapa, ukipata 200,000 unaenda unaweka, wanakufungulia akaunti yako. Akaunti yako inaenda papa, unaweka malengo, nataka IST ya shilingi labda milioni 15. Wanakuchagulia, unaanza plani yako, bwana, kila nikipata hela unaipeleka, wanaiweka, unaipeleka, ikikamilika 15, hata isipokamilika ikikaribia, wanakuagizia chuma, unapatiwa gari lako, basi maisha yanaendelea. Lakini inawezekana pia una hela unahitaji kuagiza gari Japani, si ndio hivyo mtaalamu? UK pia ukihitaji haya marenji manini manini unapata pia. Sasa kupitia ndoa hii uone namna gani, hapa nakupa ushuhuda ndoa ilivyo na baraka. Kupitia ndoa hii wamefungua kampuni nyingine ambayo hiyo itadili na usafirishaji wa cargo, inaitwa Wali Nazi Cargo. Hiyo inakuja muda si mrefu. Lini tunazindua hiyo mtaalamu?
Mwezi wa 5 tarehe 16 itakuwa released.
Amen. Sema amin jamani. Sema amen. Tunafurahia matunda ya wapendanao hawa. Na hii tutie moyo na sisi kuweza kuishi maisha ya utakatifu. Hao wawili waliamua kuishi maisha ya utakatifu, lakini vile vile bibie hapa ukiona na mwanamke pia anakupush kufanya maendeleo, huyu ni mke jamani. Tumpige makofi tena mengine mengi.
MC Kato kisha baby.